Bwana, kuna hii video ya huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Wizkid. Natumai unamjua huyu msanii, anatokea maeneo ya pande za Nigeria. Ni msanii mkubwa sana Nigeria. Basi ukitaja wasanii wa watatu wakubwa huwezi kumkosa huyu Wizkid, ambaye wa kwanza atakuwa ni Burna Boy kimtazamo wangu, lakini wa kwanza atakuwa ni Burna Boy, wa pili Davido, alafu wa tatu atakuwa Wizkid anaingia pale, wa nne tuseme labda Asake, kina Rema, Ruger, Mialade. Yani wasanii Nigeria bwana ni wengi sana. Sasa huyu msanii kuna kitu fulani ameweza kuzengua katika show fulani hapo ameweza kuzengua. Sasa nitakwenda kuelezea kila kitu ambacho amekizengua huyu msanii Wizkid bwana. Full video nimekuwekea ipo hapo mbele kuhusiana na msanii huyu, nikueleze namna ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuzengua na ni kwa nini mpaka sasa anazidi kutrend. Bwana, msanii Wizkid nadhani itakuwa namfahamu mtazamaji, kama ambavyo nimekuelezea. Wasanii, ukitaja wasanii wakubwa wa Nigeria, bwana Wizkid huwezi kumkosa kwenye top 3. Sababu kuna watu wanasema mbona Wizkid amepoa, Wizkid ametulia, lakini Wizkid nikwambie tu Wizkid ni mkali sana. Wizkid kama kuna msanii mkali basi ni Wizkid. Huyu Wizkid ambaye anatokea Nigeria kule, sijui ukaniambia Wizkid wa Mbagala. Wizkid ambaye anatokea maeneo ya Nigeria. Wizkid ndio msanii pekee ambaye amewahi kukaa, ukimtoa huyu Vybz Kartel, yani Wizkid anabakia msanii pekee ambaye aliweza kukaa miaka 4 bila kufanya kazi, na baadaye alivyorudi kwenye kazi ya mziki akawa anaendelea kupiga show balaa, yani utasema ndo amerekodi jana, kumbe aliacha mziki kwa miaka 4 alafu akaja kurudi tena. Pia Vybz Kartel ni mwingine ambao Vybz Kartel aliweza kufungwa miaka 10 gerezani, nakumbuka 2013, mwaka 2013 mpaka nakuja kutoka 2023 mwaka 2023. Lakini baada ya kutoka tu akapiga show la kibabe, mamziki, mavideo, na mpaka sasa hivi anaendelea kuhit. Bwana, hivyo ndo vipaji. Sasa wewe ukijaribu, na wasanii wengine akipotea tu miezi mitatu atoi ngoma, basi watu washamsahau. Lakini Wizkid na Vybz Kartel ni miamba sana. Ndio maana nilikuwa nakueleza hivi ndio ujue tunamzungumzia Wizkid ni msanii wa aina gani, yani msanii mkubwa. Sasa ndio maana nimekuambia ukiwataja wasanii watatu wakubwa Nigeria huwezi kumkosa Wizkid. Halafu pia Wizkid baada ya kufanikiwa kwenye mziki, unajua Wizkid amepitia maisha magumu hadi akafanikiwa kwenye mziki. Burna Boy pia amepitia maisha magumu mpaka akaja kufaulu kwenye mziki. Ambaye basi amekula maisha soft ni Davido, sababu Davido kwao hela ziko. Sasa kufanya kazi ya mziki kwake haikuwa ngumu vile, lakini Wizkid na Burna Boy wamepitia hali ngumu mpaka wakajipata. Sasa Wizkid baada ya kujipata akawaambia ndugu zake wote, njooni hapa niambieni kila mtu biashara gani anataka kufanya ambayo itamnufaisha, nimwapatie mtaji, sababu mimi kulingana na show na kulingana na mikataba itakuwa ni vigumu sana kupatikana na mtanilaumu, singependa muweze kunilaumu. Sasa niambieni, kila mtu aniambie kiasi fulani chochote cha mtaji ambacho anataka, kiasi chochote cha pesa ambacho anataka aweze kuanzisha biashara yake. Bwana niambieni, niweze kuwapatia. Bwana, kila mtu akasema bei yake, na Wizkid akawapatia ndugu zake na wakafanya biashara zao na wakafanikiwa. Sasa hivyo ndivyo nafaa usaidie mtazamaji. Wewe ukipata pesa tu kidogo unasahau kwenu. Ushaona wale watu mtazamaji, yeye ana maisha mazuri, lakini ukiangalia ndugu zake bwana wanateseka mpaka unashangaa, huyu ndo mwenye wale, huyu ndo mwenye ile familia kweli? Yaani familia inateseka, lakini yeye anakula bata tu. Lakini Wizkid sio mtu wa hivyo. Ndio maana nakwambia Wizkid ni mtu fulani mwenye roho safi, yani msanii fulani mwenye roho safi. Bwana alikuwa anakupa ka story kadogo tu ka Wizkid, lakini sasa tuelekee kwa hoja kubwa ambayo nilikuwa nataka kukueleza. Kuna baadhi ya video, kuna video imeweza kusambaa hapo kwenye mtandao, imeweza kusambaa sana, na video hiyo pia nimekuwekea hapa uweze kujionea. Video hiyo inaonyesha Wizkid akipiga teke simu ya jamaa fulani ambaye alikuwa amekaa kwenye siti za mbele akiwa anamrekodi Wizkid. Sasa akampa simu ili waweze kurekodi pamoja, lakini Wizkid akaipiga teke ile simu. Sasa kitendo kile cha Wizkid kupiga teke simu ya shabiki, na ni shabiki ambaye amelipa pesa yake ili kuja kukuona wewe msanii ambaye anakupenda, kitendo kile yani watu wamekichukulia vibaya. Ni kibaya tayari, si watu wamekichukulia vibaya, ni kibaya tayari, sababu sio kitendo kizuri. Msanii hutakani kuwa na roho hiyo. Sasa ile video imesambaa sababu watu wanasema kwamba Wizkid amefanya kitu kibaya sana kupiga teke ile simu ya shabiki. Sasa shabiki alitaka aweze kujirekodi na Wizkid, lakini Wizkid akaweza kupiga teke simu ikaanguka ikapotea na hakumlipa chochote. Sasa ikawa ni hasara kwa shabiki yule, jambo ambalo Wizkid amelifanya kiukweli hapa aliweza kuzengua. Mara ya kwanza watu walikuwa wanasema Wizkid, bwana Wizkid ni mtu mzuri, sababu kuna kama mwaka jana kuna video fulani ilitrend ya Burna Boy, kuna shabiki alikuja na alikuwa anakuja kumhug msanii Burna Boy, lakini baada ya yule shabiki kuja, msanii Burna Boy akampiga teke la shingo, akampiga teke la shingo kidogo amkanyage vibaya hata angefariki, lakini baada ya kupigwa teke akaondolewa na bodyguard. Alipigwa teke alafu bodyguard wakaja wakamuondoa. Sasa baada ya kumuondoa yule shabiki, baada ya bodyguard kumuondoa yule shabiki akaponea akaenda zake. Ile video ikatrend sana, watu wakasema Burna Boy ana roho mbaya, itakuwaje shabiki anampiga teke? Burna Boy sio mtu mzuri, ana roho mbaya. Shabiki unampigaje teke la shingo kidogo, ama nusura uweze kummaliza, ama kidogo tu ungemuua, ingekuwaje pale? Sasa watu wakawa wanamponda sana Burna Boy. Watu ndio maana wakasema ndio maana aliitwa kwa P Diddy. Sasa hasira zake za P Diddy ndio maana anataka kuzimalizia huku kwa dogo. Watu wakawa wanamponda sana Burna Boy na kumsifia Wizkid, sababu Wizkid kwenye hiyo show Wizkid kuna shabiki alikuja akataka kumkumbatia, lakini baada ya kutaka kumkumbatia wale mabodyguard wakamuondoa. Walipomuondoa akaweza yule kijana akashika suruali ya Wizkid trouser ambayo ni ndefu, kushika Wizkid akajaribu kujivuta, ile suruali ikararuka ikawa kama kaptura. Sasa ilivyoraruka, mabodyguard wakataka kumpiga, lakini Wizkid akamwambia bwana, achaneni naye tu huyu ni shabiki yangu, amekuja kunishabikia mimi. Sasa kitendo kile watu wakasema kwamba bwana Wizkid ana roho safi sana, sababu ukilinganisha na Burna Boy aliyempiga shabiki yake teke la shingo hadi kitaka kummaliza, na Wizkid mtu amerarua suruali yake, lakini amemwambia mabouncer wake, mabodyguard wake waachane naye sababu ni shabiki yake. Watu wakasema kwamba Wizkid bwana ana roho nzuri na ana moyo mzuri sana kupenda mashabiki, lakini sijui ni kwa nini sasa hivi Wizkid amebadilika ghafla. Shabiki tena mwingine amekuja anataka kurekodi na yeye akapiga teke ile simu, kitendo ambacho kiliweza kuuma watu wengi zaidi. Ndio maana unaona habari hii imeweza kutrend, na ndio maana pia mimi mwenyewe mshikaji wako wa Umbea Media TV bwana, lazima nikuwekee na nikuelezee. Naona watu wana comment pale wanasema kwamba sasa hivi ingekuwa ni msanii Diamond Platnumz ndo amefanya kitendo hicho, basi wabongo wengi wangemwandama, lakini kwa kuwa ni Wizkid sasa hivi wamekaa kimya bwana. Halafu sijui ni kwa nini Diamond Platnumz akifanya kitendo wabongo wengi wanapenda kumkashifu sana, lakini wakifanya wasanii wengine huko nje basi wabongo wanakaa kimya. Sijui ni kwa nini bwana, nijibie hilo swali kwenye comment section pale ya Umbea Media TV.